Bwana Yesu asifiwe. Tumebahatika tena kupata siku njema hii ya Jumapili ambayo Mungu amekwenda kutubariki kwa ajili ya kumwabudu na kumuinua katika njia ile ile ya makundi yetu madogo madogo mahali pale tulipo. Kwa hiyo siku ya leo tutakuwa na utofauti wa jinsi tutakavyotumikisha programu yetu. Kwa sababu hiyo tutakuwa na mhubiri mzee wa kanisa ndio atakaye kwenda kuhubiri kwa siku ya leo na sio mimi. Kwa sababu hiyo tunafika, acha basi leo kama jinsi nilivyokuambia kwamba tutakuwa na utofauti, acha tupate kwanza kumkaribisha mhubiri, na kabla ya mahubiri tutakwenda kuanza kwa nyimbo ili tumwabudu Mungu kwa pamoja. Tutaimba nyimbo ya sifa pamoja na nyimbo ya maabudu. Basi tunakwenda tujiandae, tusimame kwa ajili ya kuimba.
Ndiyo, ninakuwa hapa kwa ajili ya kuletea ujumbe wa neno la Mungu kwa dakika chache, ila mbele ya kuanza tutakwenda kumsifu Mungu pamoja na kumwabudu. Nitakushukuru namna gani? Nitakuimbia namna gani? Nitakusifu namna gani? Owe owe namna gani? Baba wa huruma, Baba namna gani? Owe owe namna gani? Baba namna gani? Owe owe namna gani? Nitakusifu namna gani? Nitakuinua namna gani? Nitakuimbia namna gani? Owe owe namna gani? Baba wa huruma, Baba namna gani? Owe owe namna gani? Baba namna gani? Owe owe namna gani? Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuinua Bwana, tunakuinua, tunakuinua Bwana, tunakuinua. Ni wakati wa kukuletea ujumbe wa neno la Mungu kwa muda kama na huu. Kwa hiyo tutakwenda kusoma Mathayo Mtakatifu sura yake ya 6 na mstari wake wa 12 hadi mstari wa 12. Tusome Mathayo 6 na mstari wa 12 hadi 14. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tusamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Amina. Neno letu ambalo tutakwenda kulizungumzia ni kuhusu kusamehe au kusameheana. Hii ni wakati Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi wake akiwahubiri na kuwaambia kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, na ikafikia kipindi anawafundisha namna gani watakavyoendelea kuishi katika hali ya kusameheana. Kwanza tukiangalia hii neno kusamehe au msamaha. Msamaha ni maana yake ni mtu baada ya kukoseana na mtu mwingine na anakuja na wanapatana pamoja katika hali ya kuomba msamaha au kusameheana. Na hii neno msamaha kwa ingine kitengo tunaweza kusema kwamba ni kunyenyekea na kuomba rehema. Yesu akawaambia wanafunzi wake namna gani watakavyoishi katika hali ya kuomba msamaha au katika hali ya kusameheana. Na hapa Yesu akawafundisha namna gani watakavyokwenda kuomba katika hali ya kusali. Akawaambia kwamba mtakapokuwa mkiomba muombe hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Na kwa hii vesi ya 12 akasema kwamba utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tusamehevyo waliotukosea. Na hapa kwa 14 nasema kwamba kama msipowasamehe watu makosa yao, aseme na Baba yenu wa mbinguni, naye vile vile hata wasamehe ninyi makosa yenu. Mungu wetu atuhurumie sana. Kwa hiyo tujifunze namna gani tutakavyoishi katika hali ya kusameheana makosa au katika hali ya kuomba msamaha wakati unapokosea. Na tukiruka tusome katika Luka Mtakatifu sura yake ya 11 na mstari wake wa pili, tuone inasema namna gani. Luka Mtakatifu sura yake ya 11 na mstari wake wa pili, tuone inasema namna gani. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Yesu akawaambia, semeni, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu. Kwa ine nasema utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunasamehe kila tunayemuuia au kila ambaye tunayemkosea. Kwa hiyo hii neno la msamaha ni la maana kabisa katika maisha yetu. Ikiwa utaishi katika hali ya kutokusameheana, na wewe vile vile Baba wa mbinguni hata kusamehe makosa yako. Sababu tukiangalia namna gani Adamu wetu wa kwanza alipokosa katika shamba la Edeni, na ikabidi kwamba Mungu amweke mbali, lakini Mungu baada yake akamtuma mwana wake Yesu Kristo ili kwamba aturejeze, atuweke tena karibu na Mungu. Na maana kwamba Mungu alitusamehe ile makosa ambayo tulikuwa tumeifanya tangia awali, ndio maana alimtuma mwana wake ili kwamba apate kutukomboa tutoke katika hiyo laana ya dhambi. Kwa hiyo na sisi tuishi katika hali ya kusameheana au katika hali ya kuomba msamaha, maana huo ndio utakatifu. Maana tukisoma katika Mathayo sura 5 na mstari wake wa 7 inasema kwamba kwa lile neno ambalo tumesema kwamba msamaha ni jambo la kuomba rehema. Mathayo 5 na mstari wake wa 7 unasema kwamba heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Wakati unaporehemu mwingine na uwe watakurehemu baadaye. Kwa hiyo tuishi katika maisha hayo ya kuomba msamaha, ndiyo utakatifu. Maana tukisoma katika Mathayo sura yake ya 13 ya 18 samahani, na mstari wake wa 3, tusome katika jina la Yesu. Mathayo 18 na mstari wake wa 3 nasema hivi: Akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Ni kusema kwamba ikiwa utaishi katika hali ya kusameheana, utafananishwa kama vile mtoto mdogo. Yesu alionyesha mfano wa mtoto mdogo, sababu watoto wadogo wakati wanapokorofishana ni hapo hapo wanakuwa tena pamoja, wanacheza tena pamoja, sababu wao mtoto mdogo hachungi ile hasira. Na Yesu akatoa mfano kwamba ikiwa tutapokea ufalme wa Mungu kama vile mtoto mdogo, na kweli tutauingia kabisa. Na akashuka hapa chini akasema Kama tusipokuwa kama vile vitoto vidogo, hatuwezi kamwe kuingia katika ufalme wa Mungu. Kumbe maisha yetu ni maisha ya kuomba msamaha, ndipo tutaonekana kwamba tunaishi maisha ya utakatifu. Tumalizie katika Waebrania sura 12 na mstari wake wa 14 inasema namna gani? Waebrania sura yake ya 12 na mstari wake wa 14. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo ndio utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafute kuwa na amani na watu wote. Aseme na huo ndio utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Maisha yetu tuishi maisha ya kusameheana na ya kusamehe mtu mwingine, ndipo tutakuwa tunafanya mapenzi ya Mungu, ndipo hapo tutakuwa tunaishi maisha ya utakatifu. Na anasema kwamba waraka wa Waebrania anasema kwamba tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, maana huu ndio utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kumbe katika hali ya kuomba msamaha na katika hali ya kusameheana, hapo tutakuwa tunaishi katika maisha ya utakatifu na maisha ambayo yanampendeza Mungu. Mungu atusaidie sana na atubariki kwa ujumbe wa neno hili. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyowaambieni ya kwamba leo tutakuwa na mtumishi mwingine, na mimi nimesikia jinsi tumebarikiwa ujumbe kuhusu msamaha. Unajua, katika maneno makubwa ndani ya familia, wakati muda utakapofika nitakuwa na siku ambayo nitafundisha kuhusu maneno 6 ya maana katika jamii au katika familia. Ni maneno muhimu sana ambayo hayastahili kukosa ndani ya familia. Na katika maneno hayo unakwenda kukuta moja katika maneno hayo ni msamaha. Kuomba msamaha. Mtu anapokukosea mwambie nisamehe. Mtu unapokosewa omba msamaha. Unapokosewa, unapokoseana omba msamaha. Mkristo kama vile Mkristo apashwe kuwa yule wa kuhesabu dhambi, wa kuhesabia watu dhambi. Mkristo kama vile Mkristo apashwe kuwa yule wa kujaza dhambi, yaani huyu alinifanyia kosa hii, huyu akafanya kosa hii, huyu akafanya kosa hii, huyu. Wakati unapojikuta unakuwa mtu wa aina hiyo, ujue ya kwamba bado ungali mbali na wokovu wa Mungu. Lakini kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni tumeambiliwa tuwe kama vile watoto wadogo ambao wao hata umpige fimbo sasa hivi umtombokee, utamwambia kitu na atakifanya. Yaani wao hawahesabii kosa au dhambi, wanakuwa tayari kwa kusamehe. Tujifunze kusamehe, tuwe tayari kusamehe. Tujue katika kundi akukosaki itilafu, akukose kutokusikilizana. Huyu alisema A, wewe ukaelewa B, huyu akasema C, wewe ukaelewa hivi. Lakini wakati msamaha unapokuwa zaidi mbele na kusameana na kutambuana na kujua kwamba huyu ni mwanadamu anaweza akakosea, hakuna ambaye ni mkamilifu, tutafika katika ufalme wa Mungu. Lakini wakati usipowasamehe wengine, ujue ya kwamba wewe huwezi kusamehewa. Yaani sheria ya ambayo Yesu alivyotuonyesha katika sala la Bwana ni kwamba tuwasamehe wanaotukosea kama sisi nasi tunavyo wasamehe kama jinsi na sisi Bwana anavyotusamehe sisi madeni yetu. Kumaanisha sisi tusipowasamehe wale ambao wanatukosea, Mungu wa mbinguni aweze kutusamehe. Siri ya kupata msamaha machoni pa Mungu ni sisi kutambua na kujua ya kwamba tumekosea, tuwasamehe. Wametukosea, tuwasamehe. Yaani neno ni wewe kusamehe tu. Basi Mungu akubariki kwa kutufuata siku ya leo. Tunakutakia ya amani na baraka katika wiki tutakayokwenda kuanza siku ya kesho. Mungu awabariki, tuko pamoja. Amen. Bye.